Mwanamuziki Diamond Platnumz kutokea Afrika Mashariki ambaye anakuwa akisifika kuwa ni mwanamuziki mwenye pesa mingi sana kutokea Afrika Mashariki. Of course Diamond baada ya kuonesha kuwa anamiliki gari jipya la aina ya Cadillac Escalade limekuwa ni gumzo kidogo. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wakidis kwamba lile ndinga Diamond kalinunua kutoka kwa mtoto wa Bakhresa, kwamba sio gari ambalo amelinunua moja kwa moja fresh kutoka kwenye showroom. Kuna wengine wakizingatia na kuzungumza kwamba Diamond hana uwezo wa kuweza kulinunua lile ndinga, kwamba ni ndinga tu ambalo kaweza kuliazima kwa muda mfupi kwa ajili ya kiki na vitu kama hivyo. Sasa kupitia ukurasa wake Instagram, kupitia Insta story, mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kujibu mashtaka haya kwa kuweza kutumia kigezo cha kuonesha hati miliki kabisa ya umiliki wa gari wa videographer wake ambaye anafahamika kama Director Ken. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini Diamond Platnumz kaamua kujibu kwa kutumia Director Ken. Mwanamuziki Diamond Platnumz kupitia Insta story yake ameonyesha mtu ambaye anakuaga akishoot video zake mbalimbali, videographer wake, video director wake ambaye anafahamika kama Kennedy David Sanga, ama unaweza kumfahamu kama Director Ken, amenunua aina gari ya Mercedes Benz, moja gari vivile ambalo linatajwa kuwa ni gari la kifahari zaidi, na katika tarehe ambayo inaonekana hapa ni tarehe 22 mwezi wa 5 2021, ni kwamba ni ndinga ambalo amelinunua mwaka huu 2021, na ni ndinga ambalo inaonekana fresh kabisa from showroom, sio kwamba ameweza kulinunua kutoka kwa mtu. Sasa kutokana na hichi ambacho Diamond Platnumz amekiposti kupitia ukurasa wake wa Insta story, ni namna ambavyo anajaribu kuwaonesha watu kwa kuwajibu kwamba licha kwamba hataweza kutuonesha hati ya kwamba anamiliki lile gari ama kuonesha kwamba kweli vitu vile vigari ambalo lilionekana Cadillac Escalade moja kwa moja ni gari lake ambalo amenunua kutoka showroom na sio kwamba ameweza kulinunua kutoka kwa mtu. Ameonyesha kama tu video director wake anaweza kamiliki Mercedes Benz ambayo ameweza kununua moja kwa moja kutoka showroom, basi yeye vile anaweza kanunua Cadillac Escalade yake moja kwa moja kutoka showroom. Kwa hiyo ni kama mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kuwatambia wale wa simu wake ambao alizungumza vibaya kwamba hana pesa ya kuweza kumiliki Cadillac Escalade ambayo inakuwa ikitajwa kuwa na thamani takriban milioni 700. Ni pesa ndefu sana ambayo ukiweza kuizungumzia, na hata wengine kutaja kwamba ni tambwe tu za Diamond, lakini hawezi kumiliki aina hiyo ya gari kutokana na pesa ambazo anakuwa akizimiliki. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo Diamond ameweza kutujibu. Lakini vile ukiachilia mbali hivyo, kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa meneja mwanamuziki Rayvanny ambaye anafahamika kama Doni Fumbo, ambaye yeye ametuhakikishia zaidi kwamba tulioliona hiyo ya kwanza aina ya gari ya Cadillac Escalade ni mbwembwe tu, yani kuna magari mengine matatu ambayo yanakaribia Bongo Tanzania. Ni kwamba kuna magari matatu ambayo Diamond Platnumz anakuwa akiyasikilizia. Mojawapo ni hilo hilo aina ya gari la Cadillac Escalade ambayo ni version nyingine kubwa zaidi, ambayo ukiangalia katika version ya kwanza ambayo Diamond anaimiliki inaonekana ikiwa tu na siti mbili. Sasa hiyo inayofuatia watu wengi sana wanakuwa wakitaja kwamba itakuwa takriban na gharama kubwa zaidi na uthamani mkubwa kuliko hii ambayo tunaiona, kwamba hii kama ni milioni 700 basi inayofuatia itakuwa kwenye bilioni 1 hivi na ushe. Sasa vile vile kuna gari la aina Rolls Royce ambalo Diamond Platnumz amekuwa akilitaja kama dream car yake, yani ni gari la ndoto yake ambayo amekuwa akilitazamia zaidi kuweza kulimiliki. Juzi kati tu tuliona meneja yake Salama SK alikuwa showroom ya Rolls Royce. Sasa kitu ambacho tulikuwa tujakifahamu ni kwamba wengi walihisi ile showroom ambayo alikuwa ameonekana Salama SK ndo gari ile ambayo tuliona sasa hivi, la kumbe mambo ni bado kabisa hajaweza kufika. Na kitu ambacho kinaonekana ni kwamba ile Rolls Royce ambayo Diamond Platnumz alikuwa akitamani kuipata ikiwa ni version ya mwaka 2021 ambayo kwa hapa barani Afrika mwanamuziki Davido pekee ndo mwanamuziki ambaye anakuwa akimiliki, basi Diamond Platnumz anakuwa ni mwanamuziki wa pili kuweza kuimiliki, kwamba hiyo vile itatua rasmi Bongo Tanzania muda wote kuanzia sasa. Vile vile kutaja aina nyingine ya gari ambayo Diamond Platnumz ataimiliki. Kwa ni magari matatu ambayo yote itakuja 2021, ni magari ambayo yana uthamani mkubwa sana wa pesa ambayo Diamond Platnumz yote atamiliki ndani ya mwaka huu 2021. Bila shaka kwa mwanamuziki Diamond ameanza sasa kutembea na zile tambo ambazo mastaa wengi duniani wanakuwa wakizifanya. Ni kitu ambacho wengi walikuwa wakidai kwamba Diamond alikuwa na ule utajiri wa mdomo. Sasa huenda sasa hivi ndio muda wa vitendo zaidi kuona kwamba utajiri ambao alikuwa akijisifia ni utajiri ambao yuko nao kweli. Kununua gari ya milioni 700 ni kitu cha kawaida, kununua gari la bilioni 1 ni kitu cha kawaida. Ikiwa ni mwanamuziki ambaye ana endorsement nyingi sana, ni balozi wa vitu vingi sana, ni mwanamuziki ambaye vile anamiliki collab yenye wasanii Wakubwa sana. Kwa jambo kama hili kwake linakuwa ni lile jambo la haraka sana, jambo dogo sana ambalo yeye anaweza akalitimiza. Sasa haya ni maneno kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Don Fumbo, akiwa ni miongoni mwa watu wa karibu sana na Diamond Platnumz, kile ambacho tulikiona Salama SK akizungumza vile vile kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Salam vile vile akaja kutolea mkazo wa kile ambacho kilionekana kwa Don Fumbo kwa kuandika kuna magari matatu ambayo anakuja. Salama SK kupitia ukurasa wake Instagram alipost picha ya gari, aina hii ya gari ya kawaida tu ambayo hata hatuwezi kufikiria kwamba Diamond anaweza kaimiliki, lakini kinachoonekana ni kama Salama SK amemaanisha kuna gari lingine linakuja na gari hili litakuwa likitokea Dubai, kwa sababu sasa hivi Salama SK ukisoma kwenye bio yake pale inaonekana akiwa yuko Dubai. Kwa Salama SK alionekana akiwa kwenye showroom ya Rolls Royce ambayo Don Fumbo ametuhakikishia kwamba nayo vile iko njiani kutua Bongo Tanzania. Sasa hivi vile Salama SK ametutolea nyingine kutuhakikishia kwamba kuna ndinga ambalo linakuja kutokea Dubai, kwamba rasmi vile vile itakuwa huenda ndo ile gari la pili ambalo limekuwa likisiwa baina ya yale magari matatu ambayo Don Fumbo amekuwa akiyazungumzia, licha kwamba picha ambayo ameposti hapa sio gari hilo ambalo litakuja kutua kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kama uhakikisho fulani, lakini vile vile ukiangalia Baba Levo ambaye ndo Chawa Pro Max Diamond Platnumz, ambaye yeye vile waga anatufichulia siri mbalimbali kuhusiana na muziki Diamond Platnumz, ameweza kuzungumza na kusema kweli kuna magari matatu ambayo yatatua kwa Diamond Platnumz muda wote kuanzia saa hii. Mafanikio ya muziki wa Diamond Platnumz bila shaka ni makubwa sana, kitu ambacho kwa mwanamuziki kama huyu kuonesha akiwa anafanya vitu vikubwa kama hivi ni kitu ambacho hakistahili kuweza kushangazwa, lakini ni kama Diamond anajaribu vile kuwajibu mahasimu wake kwa namna nyingine ya kitofauti, kwamba anaweza kamiliki kitu fulani, anaweza kafanya kitu fulani, lakini kikawa ni kwa namna nyingine ya kitofauti. Kwa vile ambavyo aliposti na kuonyesha kwamba Director Ken anamiliki aina fulani ya gari, ni kama kutuhakikishia kabisa kwamba lile gari ambalo tuliliona ambalo ikiwemo Mwijaku alilipinga sana kuzungumzia kwamba sio gari la Diamond Platnumz, ni gari ambalo Diamond amelinunua kutoka kwa mtoto wa Bakhresa, basi ni kweli ni gari ambalo yeye alinunua moja kwa moja kutoka showroom. Kuna comment ya dadake na Diamond ambaye anafahamika kama Halima Kimwana kupitia ukurasa wa Instagram wa Salama SK, baada ya kuposti ile ndinga na kuandika caption ya ndinga, alikuja akakome na kusema hii ya mtoto wa Mo. Yani kwamba ile ya kwanza walidai kwamba ni mtoto wa Bakhresa, basi huenda hii vile vile tutakuja kujinadi kwamba ni ya mtoto wa Mo. Meaning kwamba na mwenyewe vile anakuwa akiendelea kugongelea msumali kwamba aina lingine la ndinga ambalo linafuatia itakuwa ni ndinga lenye thamani kubwa kuliko hii Cadillac Escalade ambayo tumeiona juzi kati, ambayo imezua gumzo kubwa sana kwa Watanzania, wengine kudai kwamba ni ndinga ambayo Diamond Platnumz hawezi akamiliki, na wengine kuzungumza kwamba ni ndinga ambayo Diamond Platnumz amenunua kutoka kwa mtoto wa Bakhresa. Hivi ni kwa nini Tanzania huenda imekuwa ni ngumu sana kwa mwanamuziki akifanya kitu kuweza kuamini kwamba hichi kitu ambacho amekifanya ni cha kweli? Ama ikionekana tu mwanamuziki anajitamba na pesa, basi wanamuziki wengine ama hata mashabiki wanakuwa hawaamini kama mtu huyu anakuwa na pesa, hata kama akizionyesha hizo pesa zake. Ni mfano kama vile ambavyo Diamond anakuwa akionyesha magari ambayo anakuwa akinunua, vitu ambavyo anakuwa akivimiliki na vitu hivyo. Hii inaweza ikawa inasababishwa na wasanii wenyewe kuwa ni watu ambao wamekuwa wakiendekeza kiki sana kufikia kipindi hata mashabiki wanakosa imani tena ya kuamini chochote ambacho msanii anakuwa akikifanya. Au tuseme ni zile chuki ambazo wasanii wamekuwa nazo kupelekea hadi mashabiki kuwa na hizo chuki na kuamini kwamba msanii fulani ambaye ni mwasimu wa mtu fulani akifanya jambo fulani basi sio jambo la ukweli. Ni kwamba tumefikia kwenye hali ya tuko radhi tupingane na ukweli kwa namna yoyote ile, kwa sababu tunakuwa ni mtu ambaye humshabiki msanii huyo ama unakuwa ni mtu ambaye unamchukia mwanamuziki huyo. Kwa hiyo kwa hili bwana Diamond Platnumz ni kama amewaziba midomo baadhi ya watu ambao walidai kwamba ile Cadillac Escalade ambayo ilikuwa inaonekana kwenye mitandao ya kijamii sio Cadillac Escalade yake, ilikuwa ni Cadillac Escalade ambayo ilikuwa ikimilikiwa na mtoto wa Bakhresa, kwamba yeye akaweza kununua kwa bei ndogo na sio kwa vile ambavyo tumeona kwamba ameweza kununua kwa takriban milioni 700, ikiwa inaonekana kuwa ni moja ya thamani kubwa sana ya pesa ambayo ametumika katika kulinunua ndinga hilo. Na kwa madai ya watu walizungumzia kutokana na zile lebo ambazo zilionekana kwenye gari hiyo kutofautiana zile, lakini mwanamuziki Diamond Platnumz amethibitisha kwamba lile ndinga ni ndinga lake na ni ndinga ambalo alinunua moja kwa moja kutoka showroom, na sio kwamba ni ndinga ambalo alilinunua kutoka kwa mtu. Na hii ni baada ya kuonesha umiliki halali kabisa wa aina gari ya Mercedes Benz ambayo anakuwa akimiliki. Video Director wake ambaye anafahamika kama Director Ken. Sasa kama Director Ken anaweza kumiliki gari la thamani la aina hiyo, basi unaweza kaona bosi wake ni jinsi gani ambavyo anaweza kamiliki mengi zaidi kuliko hayo ambayo anakuwa yakionekana. Na moja kitu ambacho Diamond anajaribu kuonyesha ni kwamba watu waweze kupenda kile ambacho kinaweza kuonekana, ni kwamba mafanikio ya mtu ni moja ya chanya ya watu kuweza kutamani kufikia mbali zaidi na sio kuweza kuchukia kutokana na mafanikio ambayo anakuwa yakionekana. Kwa unaambiwa get inspired, lakini usichukie. Kwa hiyo kwa mujibu wa Diamond ni kwamba Director Ken anamiliki aina gari kubwa sana la kifahari ambalo hata yeye ukiangalia Cadillac Escalade yake ni ya kifahari kabisa. Kwa bila shaka ni kama kupigilia msumari kwamba ile Cadillac Escalade ambayo tumeiona iliyozua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni Cadillac Escalade ambayo ni ya kwake, ambaye amenunua moja kwa moja kutoka showroom. What's your comment kuhusiana na hili? Unaweza kudondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.